Karibishe katika sehemu hii ambayo inaitwa Makambako. Tupo Makambako Live kuzungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya Makambako. Wote wanaopita, huwezi kuzungumzia Makambako au huwezi kuzungumzia Mbeya bila kuzungumzia Makambako, huwezi kuzungumzia Songea bila kupitia Makambako, huwezi kuzungumzia Afrika Kusini kwa wale ambao wanapita chini, yani namaanisha lami, bila kupitia Makambako. Tunaye mkurugenzi leo atatupitisha katika mji wa Makambako kuweza kuangalia nini haswa kinaendelea katika mji wa Makambako. Nikukaribishe sana, jina langu naitwa Steven Nchimbi.
Naitwa Kenneth Haule, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Makambako, baada ya Mheshimiwa Rais kuniteua kuja kutumikia wananchi wa Makambako, na pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi huu alionipa, kwa maana ya kuniamini kuja kutumikia katika nafasi ya ukurugenzi. Ukiangalia Makambako kijiografia ni kama kitovu, ilivyokaa jiografia yake ni kama kitovu cha uwekezaji katika mkoa wa Njombe, lakini naweza kusema pamoja na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini. Kwa maana utaongelea mkoa wa Ruvuma kwenda njia hii kilomita kama kilomita 300 kufika Ruvuma, lakini utaongelea mkoa wa Mbeya kama kilomita 160 170. Utaongelea mkoa wa Rukwa na Katavi. Yote inaunganishwa na mji wa Makambako. Kwa maana nilivyosema, ukiangalia Tazara ambayo ndio njia kuu ya usafirishaji wa bidhaa hapa kwa mji wa Makambako pana station kubwa sana. Kwa hiyo ina maana hata ukiwa na viwanda hapa kuvisafirisha kwa ajili ya masoko ni rahisi sana. Lakini pia kuna barabara kwa wale wanaosafirisha mizigo yao kwa njia ya barabara. Barabara hii inatoka Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio mji wetu wa Tanzania wa kibiashara, kwa sababu una bandari kubwa. Mizigo yote inafikia Dar es Salaam. Sasa mizigo yote inayokwenda mara nyingine Zambia, inakwenda Zimbabwe, na maeneo mengine lazima itapita Makambako, kwa sababu pana hii highway. Kwa hiyo itakapopita Makambako kuna ambayo itahitaji kwenda mkoa wa Ruvuma, kuna hitaji itakwenda mkoa wa Mbeya, Katavi na Rukwa. Kwa hiyo unaweza kaona. Lakini kama hiyo haitoshi, serikali yenyewe pia ikuu imeona. Sasa hivi imeshachukua eneo kwenye kata ya Makambako hapa inaitwa kata ya Kivavi. Imeshachukua eneo la karibu ekari 60 na kitu, 62. Hii ni kwa ajili ya kuwekeza katika soko la kimataifa. Sasa soko la kimataifa hili ni soko la kikanda, ina maana kanda ya nyanda za juu kusini, ambapo kwa soko la kimataifa litakuwa wapi? Lipo Makambako. Kwa hiyo kwa hizo fursa tu peke yake, kwa jiografia hiyo tu huwezi kukwepa kuiona Makambako inakoelekea kuwa ni kitovu cha uwekezaji. Mji wa Makambako ni wakulima sasa hivi katika zao la parachichi. Lakini pia wana viwanda kwa ajili ya kuchakata. Mkoa wa Njombe una kiwanda kwa ajili ya kuchakata ile juisi ya parachichi. Lakini pia Makambako kuna biashara ya miti ya kutosha. Kuna mbao nyingi sana zinapita hapa. Zitatoka Makete, zitatoka wapi, lakini na wenyewe tunazalisha mbao. Kwa hiyo unaweza kaona pia mji wa Makambako huu ni kituo kikubwa cha ukusanyaji wa zao la mahindi, nafaka ya mahindi, NFRA. Mpaka sasa tunaposema wako hapa, wana maeneo yao kukusanya mahindi kwa ajili ya kusafirisha, kwa ajili ya kutumia hizo njia ninazosema, iwe barabara ambayo ni rahisi, lakini iwe Tazara ambayo pia ni rahisi. Wito wangu ni kwamba ni kuwakaribisha wawekezaji katika maeneo mbalimbali. Kama nilivyosema, sio Watanzania tu, hata nje ya Tanzania, kwa maana hata hawa wenzetu Zambia hawa, lakini kuna Zimbabwe. Ukitoka hapa mtangazaji, ukienda stendi utakuta mabasi yanaenda Zambia. Utakuta kuna mabasi yanakwenda Zimbabwe. Ina maana kuna abiria wapo kila siku wanaingia stendi ya Makambako na kutoka. Sasa kuna siku waje tukae tufanye waangalie mazingira yetu kwa ajili ya kuwakaribisha kwenye uwekezaji. Lakini pia wazawa wetu hapa sasa hivi wanafanya kazi za uwekezaji katika sana sana katika zao la parachichi na kilimo cha mbao. Lakini kama hiyo haitoshi, uwekezaji hapa unaendelea. Hata serikali kuu sasa hivi imewekeza kiwanda cha kuzalisha nini? Cha kutengeneza dawa katika kata, katika kule Idofi. Kipo karibu kitaanza nini? Uzalishaji. Kwa hiyo wito wangu, naomba Watanzania Na walio nje ya Tanzania watumie fursa ya Makambako, jiografia yake kama sehemu ya kuwekeza, waje wawekeza, na tunawakaribisha sana. Na naomba tu niwaambie watu wawekezaji ambao wataamua kufanya kazi Makambako. Makambako kuna jamii inayopenda sana kufanya kazi, inajituma sana kwa nature yao ilivyo, lakini pia Makambako kuna hali ya hewa inayoruhusu mtu yoyote kuishi.
Hivyo tunavyohitimisha kipindi chetu na mkurugenzi wa halmashauri wa mji wa Makambako, bila shaka umeweza kujua nini kinaendelea na mikakati ipi ambao wanayo kwa ajili ya kuendeleza Makambako kupiga hatua zaidi kimaendeleo na kutunza hati.